Hem, tuzungumzie ishu ndogo tu juu ya HARMONIZE na KAJALA. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua muda mwingine unawaona hawa wapenzi ambao walishasalitiana alafu wakarudiana kama ni jambo la ajabu sana. Hapana, hilo ni jambo zuri na la maana. Kwa sababu gani? Kwanza, unapomwacha mwanamke, cha kwanza kabisa ulimwacha unajua udhaifu wake, unajua faida zake. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa unapochukua mwanamke mwingine au ukaingia kwenye mahusiano mengine mawili, matatu, manne, utaweza kusoma kwamba kumbe wanawake huwa ni sawa, hawana utofauti. Kwa sasa unakuja unaanza kufanya measurement. Lazima uanze kufanya vipimo kwamba je, huyu yeye yuko vipi ukilinganisha na huyu, huyu yukoje, huyu ukilinganisha na huyu, je, huyu ataweza kumudu zaidi na alikuwa na thamani, alikuwa na ubora zaidi ya huyu mwingine. Kwa hiyo hapo ukishafanya measurement ndio unao uwezo wa kufanya conclusion ukasemaje, sasa huyu niliyemwacha huenda ndo bora, ndo wa thamani, ndo aliyekuwa ananijali na ananiheshimu, na huenda huyu ndo wa maana kwa sababu atanisaidia 1, 2, 3. Unajua kwenye mahusiano usiangalie tu kwamba utaenjoy tu sex, hapana. Utaenjoy tu kwamba utakaa naye utatembea, hapana. Angalia, je, huyu yuko vipi kimaisha? Ataweza anivushe kwa kitu gani? Anaweza tu mchango gani? Na hii issue ya HARMONIZE ina maana yeye kwa KAJALA anaangalia ni mchango gani ambao ataweza kupata kutoka kwa KAJALA, ataweza kumfanyia mambo gani, ataweza kumuinua kwa kiasi gani, ataweza kumtangaza kwa kiasi gani. Na hii ndo issue ya usanii. Kwenye kuoa usiangalie tu sura, usiangalie tu matamanio ya mwili wako. Angalia, je, yule mpenzi wako ambaye unamtafuta kwa udi na uvumba atakupa mchango gani kwenye maisha? Na hii mimi namsupport kwamba anachokifanya ni sahihi na hicho ndo kitamletea matokeo. Alafu na ile issue ya kusema ujishushe kwa mwanamke ambaye ulishamkosea ni ishu ya kawaida. Usipofanya hivyo kujishusha, utabaki tu unahitaji na hautopata. Kwa hiyo ili umpate mwanamke uwe tayari muda mwingine kujishusha, umpate, mweke kwenye line, ndo atajua huyu kweli amejuta na amenipenda kwa dhati. Asante.